Karibu Tuzo Online.
Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa unaotazama huku nyuma yangu, na hapa ni sehemu ya kuingilia geti D, geti ambalo mashabiki wanapoingia uwanjani basi hulitumia hilo. Leo ni Mzizima Dabi, Simba akimkaribisha Azam FC, mechi ambayo mpaka hivi sasa mashabiki bado hawajajitokeza kwa idadi ile ya kuonesha kwamba hii ni dabi. Hakuna mashabiki kabisa ambao wamejitokeza, tofauti na ambavyo imekuwa ikitokea kwenye michezo mingine. Mchezo uliopita kwenye raundi ya kwanza, Azam FC katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa, goli la mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube liliwafanya klabu ya Simba wapoteze mchezo kwa bao 1-0. Mchezo pekee ambao klabu ya Simba imeupoteza mpaka hivi sasa, ikiwa imepoteza mchezo mmoja tu kwenye mechi ambazo imekwisha cheza. Kwenye nafasi ya pili, Azam ikiwa inachuana vikali na klabu ya Singida kumtafuta yule ambaye anaweza akasimama katika nafasi ya tatu na pengine kupunguza gepo ambalo lipo baina yake na klabu ya Simba, kwa sababu Simba yupo kwenye nafasi ya pili. Azam akimfunga Simba anapunguza ile gepo na pengine anaweza kufika kwenye nafasi hiyo ya pili kama Simba ataendelea kupata matokeo ambayo hayaridhishi. Mchezo miwili iliyopita Simba kwenye michuano ya kimataifa yote miwili, mmoja ugenini, mmoja nyumbani, yote kapoteza. Na mechi ya mwisho ambayo imechezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki walikuwa wengi sana, walijitokeza kwa wingi sana. Leo inakuwaje? Kwa nini hawajajitokeza mpaka hivi sasa? Pengine bado wana maumivu kutokana na kile ambacho upande wa pili wamekifanya. Klabu ya Yanga, utakumbuka wao waliibuka na ushindi kwenye mechi za kimataifa hizo dhidi ya TP Mazembe, wao wakicheza kombe la shirikisho. Ushindi wa kuifunga mabao matatu umewanyong'onyesha zaidi klabu ya Simba ama mashabiki wa klabu ya Simba ambao wao walijitokeza kwa wingi zaidi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tofauti na wenzao ambao walicheza siku ya pili. Lakini leo ni mchezo mwingine, mechi nyingine. Kocha Robertinho yeye anasema kwamba ni mchezo mgumu, hii ni dabi, huwezi ukasema lolote unapokutana kwenye mechi za dabi. Azam FC hajawa na matokeo mazuri kwenye mchezo wake wa mwisho kwenye ligi, alipoteza dhidi ya Dodoma Jiji akiwa anacheza kwenye uwanja wa Jamhuri, wakati mnyama yeye alipata matokeo kwa upande wa mchezo wa kwenye ligi, lakini kwenye mchezo wa kimataifa ndio hivyo kama ambavyo nimekujuza. Lakini Azam amecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu kutoka Zanzibar ambao walicheza nao kwenye uwanja wa Chamanzi pale, na mechi zote mbili alifanikiwa kushinda. Gumzo lilikuwa kwenye mchezo wa kwanza, Azam baada ya kushinda dhidi ya Simba walifanya sherehe kubwa sana. Itakumbukwa iliwachukua muda mrefu sana klabu ya Azam kuifunga klabu ya Simba toka mwaka 2017 kama kumbukumbu zangu zipo sawa, ikapita miaka na miaka mpaka ambapo wamekuja kushinda kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Mambo yatakuwaje baada ya kushinda kwenye mchezo wa raundi ya kwanza? Wataendeleza kile ambacho walikifanya? Wao wamekuwa wakitamba sana kupitia msemaji wao msaidizi kama ambaye alikuwa na kaimu, lakini kwa sasa amekuwa msaidizi Hashim Ibwe, anasema mechi ambayo alicheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ya mabao 2-2 ilifanya kuwa mechi bora zaidi kuchezwa kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, leo dabi hii nyingine ya Mzizima inaweza kuwa dabi bora ama mchezo bora zaidi kwenye ligi kuu ama itakuwa tofauti? Mechi ni saa 1 kamili. Sisi tupo hapa na tutakutembeza sehemu zote hizi za mageti, uendelee kushuhudia namna ambavyo mashabiki ni kama vile wamesusia kwa matokeo ambayo mnyama aliyapata kwenye mechi za kimataifa. Tupo hapa na tutaendelea kukupa update zote za kile ambacho kinatokea hapa. Mimi ni Zamoni Mbwale, hii ni Tuzo Online. Endelea kushuhudia hali ilivyo kwa hivi sasa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, kama ambavyo nimekujuza hapa ni nje ya Mageti haya ya kuingilia bado mashabiki hawajajitokeza na muda unazidi kwenda, pengine ni kutokana na kwamba leo ni siku ya kazi, Jumatano, siku ambazo watu wana majukumu mengine ndipo waje uwanjani, lakini mpaka hivi sasa mashabiki ambao wamejitokeza hapa bado bado sana ukilinganisha na ukubwa wa mechi hii. Tunaendelea kukuonesha kile ambacho kinaendelea, wafanyabiashara wakiwa wameweka biashara zao za jezi kama unavyoshuhudia, na wengine wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili tatu hapa hapa kwenye mageti haya lakini pia gari la Vunja Bei hilo ambaye ni mtengenezaji jezi za klabu ya Simba lenyewe lipo hapa mapema na linaendelea na shughuli zake za kila siku. Hapa ni geti D, nitakutembeza na mageti mengine pia uweze kushuhudia hali ilivyo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiachilia mbali geti D ambalo nimetoka kuonesha, hapa ni eneo la geti kuu, lango ambalo wanaingilia wageni wale maalum, lakini pia baadhi ya waalikwa hupitia hapa. Huu ni mlango mkuu, lakini pia timu zinapofika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi magari yao huingia kupitia mlango huu. Napo unaweza kuona mageti yakiwa bado yamefungwa kuonesha kwamba bado hakuna watu ambao wanaingia, lakini pia ulinzi ambao upo unaweza ukawa unaona kile ambacho wanakifanya baadhi ya mashabiki wachache ambao wanajitokeza wakiwa bado hawajaanza kuingia ndani, wanazunguka hapa pembezoni kuona utaratibu wa kile ambacho kinaendelea. Hii ni mechi kubwa, ni mechi ya dabi, Mzizima Dabi, sio mechi ndogo hata kidogo, lakini pengine mashabiki wanaichukulia kwa namna tofauti zaidi kwa sababu hawajajitokeza kwa wingi ambao wengi wanatamani kuona dabi na kuwa na watu wa kutosha. Naam, mageti yote bado yamefungwa na huku ni geti A, geti ambalo klabu ya Simba mara nyingi mashabiki wake hutumia geti hili wakati wanaingia ndani, hasa kwenye zile mechi za dabi, basi utaona wakiwa wanapita kupitia geti hili, huku wakati mashabiki wa upande wa pili wao wakipita kwenye geti D. Lakini mpaka hivi sasa hakuna mashabiki ambao wanaingia, mageti bado hayajafunguliwa na mashabiki bado hawajafika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mechi kubwa, mechi ngumu, mechi ya dabi, wenyewe wanaita Mzizima Dabi. Simba anamkaribisha Azam FC. Simba ndiye mwenyeji wa mchezo wa hii leo, lakini hata ile promotion ya mechi kuelekea mchezo huu haijafanyika kwa kiasi kikubwa sana, pengine ni kutokana na ukaribu wa mechi iliyopita dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia matokeo ambayo waliyapata dhidi ya Raja Casablanca. Ndio maana nguvu ile ya kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huu imekuwa ndogo sana, ambayo imetumika kupromoti mchezo, japokuwa ni mchezo mkubwa. Na mpaka hivi sasa kwa jinsi ambavyo msimamo ulivyo, Young Africans akiwa na alama 59 kwenye nafasi ya kwanza, wakati klabu ya Simba kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 53 baada ya michezo 22 kwa timu zote hizi mbili, Young Africans pamoja na klabu ya Simba. Wakati kwenye nafasi ya tatu yupo Singida Big Stars ambaye amecheza mechi 23 akiwa na alama 44, na Azam FC kwenye nafasi ya nne akiwa amecheza michezo 22 na alama zake 43 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Azam akipata ushindi atamshusha Singida Big Stars na yeye kuelekea kwenye nafasi ya nne akiwa anamkaribia zaidi klabu ya Simba. Na kule chini ni Ruvu Shooting, Tanzania Prison, Polisi Tanzania, lakini pia Coastal Union. Polisi Tanzania na Ruvu Shooting kwenye nafasi mbili za mwisho, Coastal Union na Tanzania Prison wao wakiwa kwenye nafasi zile za playoff. Endelea kuwa nasi, subscribe, tuandikie maoni yako hapo chini, tabiri matokeo ya mchezo wa hii leo, unaona yatakuwaje? Lakini kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online.